Crazy Rocket now available on PMBet.
Hatutaki kuishia hapo. Medali pekee wanaweza kuturingishia nazo labda za Muungano Cup. Nyie mnawaza fainali, mimi nawaza fainali ya Super Cup na Mamelodi Sundowns nchini Qatar. Tunakwenda kucheza Super Cup sisi na Mamelodi. Eh? Msemaji kashajichagulia mpaka bingwa wake wa ligi ya mabingwa.
Kuna kitu kimoja, si ndio? Kuna muda unaambiwa kwamba inabidi uote ndoto ambayo itakao kuja kukutisha hapo mbeleni, si ndio?
Ndio.
Sio jambo baya kuweza kuota hiyo ndoto, lakini ukija kiuhalisia sijajua, kwa sababu kila mmoja huwa na mtazamo wake. Binafsi ukiniuliza kwenye haya mashindano timu bora mpaka sasa, mimi nitaondoka na Pyramids. Kutokana na ubora ambao wako nao, lakini pia ubora ambao wako nao pia hata kwenye eneo la ushambuliaji. Tumeiona Mamelodi kwenye hatua za robo finali namna ambavyo wanashinda, lakini unaona kwamba wana struggle pia kwa asilimia kubwa sana mpaka kwenye upande wa hatua ya nusu finali. Iliwahitaji zaidi kuweza kutoka sare ya 1-1 ugenini, lakini kwenye mechi ya nyumbani hawakufanikiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuscore. Kwa hiyo ukiangalia katika hiyo namna na ukiangalia pia Pyramids namna ambavyo wanavyocheza mechi zao kiume, unaweza ukaona kwamba itakuwa ni mechi pia aina gani, na pengine inawezekana ikawa ni bahati pia kwa Fiston Mayele, kwa sababu ndoto yake ya mara ya kwanza alifika kwenye michuano ya kombe la shirikisho mpaka katika upande wa hatua ya fainali hakufanikiwa kuweza kuchukua taji, lakini kwenye mechi ambayo waliocheza Yanga hapa dhidi ya Usma hapa nyumbani aliscore pia goli, si ndio? Lakini kwenye mechi ya away ilikuja ikashindikana, alipata goli moja ambalo kimsingi kikanuni alikuweza kuwafanya wao kuweza kuwa mabingwa zaidi. Kwa hiyo naiona ni fainali ya Mamelodi na Pyramids ikiwa ni ngumu zaidi, na pengine naweza nikachagua upande wa kuangukia wapi Pyramids, lakini hapo hapo Ahmed Ally asisahau.
Yeah. Sio unaweza ukachagua, tayari ushachagua.
Yes, hapo hapo Ahmed pia hatakiwi kusahau kwamba kuna RS Berkane. Ray kazungumzia kitu kimoja kwamba kuna nyakati pia, kuna muda na nafasi, si ndio? RS Berkane msimu huu amekuwa bora sana. Baada ya miaka 50 kwa mara ya kwanza wanachukua ubingwa wa ligi ya Morocco katika huu msimu, si ndio? Na hawa tayari wana experience. Experience ya Simba kwenye haya mashindano ya kombe la shirikisho kwao ilikuwa ni kufika hatua robo finali, si ndio? Kwa mara ya kwanza wamefika kwenye upande wa hatua finali. Wanakwenda kukutana na RS Berkane ambaye kwenye haya mashindano ukihesabu ni misimu mitatu tu minne nyuma walifanikiwa kuweza kuchukua taji wakiwa chini ya kocha nani? Ibenge. Kama unakumbuka msimu ambao anasajiliwa Tuisila Kisinda pamoja na Clatous Chota Chama, baada ya Chama kucheza nusu season alikuja kuondoka katikati mwa season, si ndio? Mwishoni RS Berkane wakafanikiwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na timu ambayo tayari ni wazoefu wa hii michuano, wanajua ladha ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo asiongee pia akamaliza, kwa sababu mwisho wa siku anaenda kwenda kuwapa wachezaji mzigo mkubwa zaidi dhidi ya mashabiki.
Atunze kauli.
Yes.
Okay. Sawa, Fabrice Ngoma anasema Simba imeingia fainali na itabeba kombe kwa ajili ya Tanzania. Timu zote za Tanzania zisiongee sana tena kuhusu fainali. Simba hii inaleta kombe Tanzania. Hiyo ndio mentality ambayo wako nayo wachezaji wa Simba hivi sasa. Fainali wanaitaka, lakini kombe wanahitaji walirejeshe pia nyumbani Tanzania. Hilo linawezekana, Ray?
It's football. Kwa nini isiwezekane? Kwa sababu ni mechi mbili. Simba anaanzia away
Kwenye span ya 1 mpaka 10 unawapa Simba ngapi ya kurudi nyumbani na kombe?
4.
4.
Yep.
Okay, it means RS Berkane yuko na 6.
Maanake ni 60-40.
Okay. Why?
Nimeiangalia Simba hii this season, yani nimeiangalia in and out. Nimeangalia RS Berkane. Berkane yani ni wauaji, yani ni watu ambao yani kama upo uwanja wa vita basi ile ndo silaha ambayo unatakiwa, yani ndo ile silaha ya kuangamiza mpinzani wako. Wanajua wanatakiwa kufanya nini kwa wakati gani, na wana usahihi mkubwa sana wa matendo. Na uzuri ni kwamba wao tayari sasa hivi kwenye ligi yao washatangaza ubingwa. Ina maana sasa wanaweza kusema okay, sisi wachezaji wetu wale wote key players tunaweza tukawapumzisha tukiwa tunasubiria finali.
Tulieni kwanza.
Lakini what about kwa upande wa Simba?
Anaweza ana hiyo luxury ya kuhakikisha kwamba anaweza akasema okay, Mpanzu kaa nje, Kibu kaa nje, Mukwala kaa nje, Kagoma na nani kaa nje, kwa sababu
Luxury yani.
Ni ngumu.
sisi tuandae tu kwa ajili ya fainali.
Tuandae kwa ajili ya fainali.
No, kwa sababu kwenye ligi bado anatakiwa kupigana, anatakiwa kupigana pia kwenye kombe la FA, anatakiwa pia kupigana kwenye michuano ya kombe la shirikisho fainali. Ana vita tatu ambazo anatakiwa kuzipigana. Sasa hapo ndo anakuja kwa upande wa Simba, wao watachagua kufanya nini? Kupigana vita zote tatu ama wachague vita za kupigana? Kwa sababu ni ngumu sana kupigana vita zote tatu afu ukashinda zote. Ni ngumu mno. Kwenye ligi tunaona tu ilivyo, so kinyonge. Kombe la shirikisho ndo usizungumze. FA ndo ile boom kubaya, yote anaweza kukufunga. Kwa
Na mechi mbili dhidi ya Singida kwenye ligi na kombe la FA.
ya wana mechi mbili ya, na kuna mechi hiyo ambayo kuna mechi dhidi ya Young Africans ambayo inasemekana itakuja kupangiwa tarehe. Kwa hiyo nafikiri Berkane amejiweka kwenye position ambayo ni very suitable. Yani naweza nikapumzisha wachezaji wangu nikahakikisha tu nahakikisha na stay fit, lakini pia ametuonesha kwamba ana usahihi wa matendo, ni mfanisi sana pale ambapo nafasi zinakuwa zimekuja mbele yake, hasa kwenye hii michuano ya kombe la shirikisho. First leg tukambamiza mtu 4, ama kama anajua tu huyu tano mimi hawezi akachomoa. Jana wamekuja kucheza kibosi, yani unaona kabisa ni timu ambayo inasema mimi nishafuzu katika hatua inayofuata na sihitaji kutumia energy kubwa. Kwa hiyo nafikiri Berkane ana advantage hiyo, lakini pia sio mara yao ya kwanza kuchukua kombe la shirikisho. Tayari kile ambacho tulikuwa tunakizungumza kwamba Simba wamefika hapo kwa sababu washai kutengeneza njia hapo awali. Berkane njia ya kutengeneza kwa bingwa ishai kuwepo. Kwa hiyo ndo maana unaangalia kwenye mzani Simba ndampa kama ni asilimia, ndampa asilimia 40.
Okay.
Lakini kwa upande wa RS Berkane nitampa asilimia 60.
60.
Na hichi kinatokana na kile ambacho tunakiona kwenye klabu ya Simba. Ukiachana tu na kushindania hivyo vikombe vitatu, Simba kuna yani wana win lakini sio convincingly. Yani sio kwamba ile okay leo nimepata, yani sio unaweza ambayo unaweza kusema wow leo nina ushawishi.
Yaani sio timu ambayo unaweza ukaipa uhakika.
Simba imeshinda kwa ushawishi mkubwa ambao imedominate game, imecreate a lot of chances, imetumia chances, kulikuwa kuna ufanisi.
Walitaka kumuua Mkenge jana.
Ndugu yangu namuona itakushika magoti, mara atakushika kitovu, mara ataeleweki anataka kukaa wapi. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaona ni kwa namna gani ambayo Simba inaipeleka watu katika hizo levels, lakini haimaanishi kwamba hawezi akawa bingwa. We all know. Inategemea na Simba anachezaje mechi yake, kwa sababu hizi ni mechi mbili tu. Na Simba kama
Fadlu atakavyojiandaa, RS Berkane wenyewe atakavyokuja amejiandaa, hiyo ndio itadetermine.
na ndio maana nasema kama Simba watafanikiwa kucheza hii mechi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa second leg, na kule wakiwa hawaja concede a lot of goals, anything is quite possible. Tunajua Simba wakiwa kwenye dimba ya Benjamin Mkapa jinsi ambavyo wanakuwa.
I say hiyo siku kwenye uchambuzi sipo.
Haupo.
Sipo.
Lazima uwepo kwa sababu mabinti watakuwa uwanjani.
Nimewaambia kabisa sipo.
Mabinti watakuwa uwanjani.
Siku hiyo itabidi mkodi wachambuzi wa zamu.
Mabinti watakuwa uwanjani.
Itabidi kwa kweli. Hiyo ni siku ambayo historia inaandikwa.
Kaka, ya South Africa tushinde kuiona. Ya South Africa tushinde kuiona kwa macho na damu. Yaani hivi uwanja hivi na uona hivi. Na nyumbani hapa, mi yani uwanja wa Taifa na uona ule pale.
Nyumbani pia. Oya, tutarekodi.
Kwa sababu unajua kuna kitu kimoja ambacho pia
Hapana. Hapana.
Simba lazima yanacho makini sana, si ndio?
Hey.
Bahati mbaya ni kwamba mechi ya kwanza wanaenda kucheza away, si ndio? Kwenye mechi ya pili lazima kombe liwepo uwanjani. Itakuwa ni aibu na fedhea kuona kwamba
Sema kazi zetu hizi.
Simba anashindwa kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa mbele ya mashabiki, kwa sababu naamini kama RS Berkane wakisema walete mashabiki hawatozidi mashabiki 5,000 kwenye mashabiki 60,000. Kama mechi itakuwa wapi? Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwalimu pia Fadlu kwa nyakati hizi ambazo zilizopo kwa sasa, kwa sababu sijajua ratiba yao baada ya mechi ya jana watapangiwa vipi, kwa sababu hapa wana siku kama 2-3 nadhani za kupumzika. Tunarejea mwezi wa 5. Fainali ya kwanza itakuwa tarehe 19. Fainali ya pili itakuwa ni tarehe 25, si ndio? Simba ana hizi siku 20. Fadlu nimemwona sio muumini sana kutaka kutengeneza viporo vingi. Ndio maana kuna baadhi ya mechi ambazo alikuwa ana suggest kwamba hizi tusiziombee, tunatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuzicheza.
Tusicheze.
Hapa katikati wana kiporo cha mechi ya Singida kwenye upande wa ligi, lakini kuna mechi ambayo Simba watakuwa kuicheza pia dhidi ya Singida kwenye upande wa michuano ya kombe la shirikisho.
Shirikisho.
Mwalimu anaweza akakaa na viongozi kwa sasa na kuwaelezea, kwa sababu mimi nachokiamini Simba ukiachana na ile First 11, hawana wachezaji wengi wa ziada ambao unaweza ukasema kwamba wanaweza wakawa wanaingia mmoja mmoja kuhakikisha kwamba timu anayetoka na anayeingia